Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Salamu zimekuwa mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunawakaribisha tena watazamaji wetu katika kipindi hiki cha mjadala wa lesoni mtandaoni, na siku ya Jumanne tuko na somo zuri lenye kichwa kinachosema sababu za kutumia mifano. Tuje tuone kwa nini Yesu alitumia mifano. Naweza ukajiuliza, na maandiko yanaweka wazi kwamba pasipo mifano hakusema nao kitu chochote. Kwa hiyo tuone kuna siri gani katika mifano ya Yesu. Karibu dada Gwanto, tuongoze kuombi.
Asante kwa
Ya, na tunaweza kusoma katika Marko 4 mstari wa 10 mpaka 14 na tukaona, lakini kabla hatujasoma hapo, kaka Nyasingo, unafikiri kwa nini Yesu alikuwa anatumia mifano?
Asante. Sababu za kutumia mifano tunaona kwamba ilikuwa ni kurahisisha uelewa. Unajua, unapotoa mfano inarahisisha uelewa wa mtu, ni kuelewa zaidi. Kwa hiyo alikuwa na mtu anauliza swali anatoa mfano kama hiyo tuliona kwamba mpanzi alikuja akapanda mbegu, na mifano alikuwa anahusianisha na hizi mazingira, yani kwa ajili ya kuelezea mambo ambayo. Kwa hiyo alikuwa anatumia mifano mirahisi ili kurahisisha ili wasikilizaji wake wamuelewe. Labda ndio sababu kubwa ya kutumia mifano.
Asante sana. Naam, dada Gwanto, unaweza kutueleza nini juu ya hili?
Naye alipokuwa peke yake, watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali wale walio nje yote hufanywa kwa mfano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehe. Hamjui mfano huu? Basi mfano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo kulipanda neno.
Asante. Ya, naam, karibu.
Aliwapa jibu la kuchanganya kabisa kwamba sasa akanukuu kitu ambacho tunaona hapa bado kinatuchanganya kwamba watu wakisikia wasielewe na hata nini, wakitazama wasione, wasije wakaongoka. Tunaona maneno kama hayo pia kwenye Isaya 6 mstari wa 9 na 10, ambapo wanasema nabii kwamba naye akaniambia, nenda ukawaambie watu hawa, pulizeni kusikia lakini msifahamu, pulizeni kutazama lakini msione.
Naam.
Uoneshe moyo wa watu hawa, unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafungue macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kupona.
Mloneke.
Kwa tunaona hapa kuna hiyo neno kwamba unoneshe moyo wa watu hawa, ukatie uzito masikio ya, alafu anamalizia kwamba wasikie, wasisikie, wasione. Sasa unanonesha nini kama hawatasikia wala kuona? Unajua ni maneno fulani hivi yanayochanganya kusaidia.
Asante sana. Na nadhani tumeona kwenye mafungu mawili, kitabu cha Marko lakini pia kitabu cha Isaya kinavyoelezea. Lakini kiukweli mafungu haya yanaleta picha tofauti na ile ambayo tunaiona ya Yesu Kristo, kwamba Yesu anafundisha watu, anatamani watu waelewe, lakini matendo ya Yesu yanaonekana katika Marko 3 mstari wa 5. Yesu anahuzunika na mioyo migumu ya viongozi wa dini. Marko 12, Yesu anatoa mfano ambao ni mrahisi viongozi wa dini kuelewa, akieleza unafiki wao na kile wanachokwenda kuifanya.
Anaeleza kwamba mtu tajiri amelima shamba la mizabibu, ameweka wapangaji, ameweka fensi, wale wapangaji anahitaji mazao hawampatii, lakini wanawaua watumishi wake anaowaagiza walete matunda, na mwisho wa siku anapomtuma mtoto wake, naye mtoto wake anafanyaje? Anauawa na hao wafanyakazi, akimaanisha Yesu Kristo ambaye amemtuma ulimwenguni na viongozi wa dini wakishiriki njama za kumuua na kumwangamiza. Kwa hiyo huu mfano Yesu anapoeleza, viongozi wa dini wanaelewa kwamba anawataja wao na madhara ambao wanaweza kuyapata kwa kukataa neno lake. Lakini Marko 3 mstari wa 22 mpaka 30, Yesu anachukulia hoja za waandishi kwa uzito na kueleza kwa undani kwa nini wamekosea. Yaani Yesu anaonekana akifundisha ili watu waelewe kwa umakini sana, lakini majibu anayoyatoa hapa yanaonekana kushtua na yanatoa ujumbe wa tofauti na kile ambacho tungetazamia. Nini kinaonekana hapa? Kwa hiyo tumesoma katika Isaya. Isaya pia ndio, yaani Yesu ananukuu kutoka kwa Isaya, na Isaya anapata maneno haya kwamba nenda, akaniambia nenda kawaambie. Nadhani tumeisoma hapo kwamba kusikia watasikia lakini hawatafanyaje? Hawatafahamu. Lakini kuona pia kama ambavyo tumeona. Nini kinaelezwa tukisoma kwenye Matendo 28 mstari wa 40, mstari wa 26, wa 27, 26 na 27. Kabla hapo anasema Nabii Isaya akisema kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha Nabii Isaya akisema, inaenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito na kusikia wa kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao, nikawaponya. Kwa hiyo tunaona tofauti hapa. Katika kitabu cha Marko anaandika kwamba masikio wasikie wasielewe, waone wasifahamu, ili nifanyeje? Wapate kuangamia. Lakini huku katika kitabu cha Matendo inaandikwa kwamba watu ndio wanaoyafumba macho. Lakini matokeo ya kufumba macho, kwa nini wanafumba macho? Hawataki kubadili nia zao wao wenyewe, wasije wakaponywa. Ndicho kinachoelezewa, japo kwa tu inakuja kwamba katika namna ya uelezeaji tunakuja kupata zana tofauti na mtindo wa lugha unavyotumika, lakini tunatambua kwamba kumbe watu wao ndio wanaweza kuzuia mioyo yao ili wasiweze kulipokea neno la Mungu. Tumeona kadhalika katika njia mbalimbali kwamba ukuaji wa neno la Mungu unategemea udongo na watu kama wanachagua aina za udongo. Kwa hiyo kuto kuelewa kwetu neno la Mungu kutegemea vile ambavyo tunalipokea na vile ambavyo tumekuwa watii kwa mapenzi ya Mungu. Yesu anaweka wazi kwamba mtu akipenda yani ili kuelewa maneno na mafundisho ya Yesu, mtu lazima afanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu asiyefanya mapenzi ya Mungu, kwa neno la Mungu kwake linakuwa kama fumbo. Unaweza ukaona baadhi ya watu ambao tunaweza tukawatemu kama ni wasomi, lakini neno la Mungu hawalielewi kabisa. Yaani hawezi kuelewa kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa sababu nini? Hawapendi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini tunaona hoja ya nukuu ya Yesu kutoka katika Isaya 6, si kwamba Mungu anawafungia watu nje, lakini kwamba mawazo yao wenyewe ya awali na ugumu wa moyo vinawazuia kukubali ukweli unaookoa. Lakini tunapomaliza tena katika Mathayo 13 mstari wa 35 tunapata Yesu anaeleza maandiko yanaweka wazi tena juu ya mifano ambayo Yesu amekuwa akiitoa. Mathayo 13 mstari wa 35. 13:35.
35. Inasema ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafungua kinywa changu kwa mifano.
Anzia basi mstari wa 34.
34. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafungua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali.
Kwa hiyo Yesu anafungua mifano, Isaya anatabiri kwamba Yesu atafundisha kwa mifano.
Atayafunua mambo yaliyostirika tangu awali, kwamba mambo magumu ambayo watu hawakuyaelewa kwa neno la Mungu yalipaswa yaweke wazi kwa mifano zaidi ambayo watu wanaeleweka. Yesu aliyafunua mambo ya mbinguni kwa mifano ya kibinadamu ambayo watu wanaelewa. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mpanzi. Unaangalia ufalme wa mbinguni anafanisha na mambo ya duniani, kwa sababu sisi tunaishi duniani, inakuwa ni rahisi kuelewa. Kwa hiyo nadharia kwamba Yesu alifundisha mifano ili watu wasielewe inakuja tu katika kuto kuelewa kile ambacho maandiko yanafunua, lakini kuto kuelewa mawazo ya maandiko matakatifu inategemea na mitazamo yetu katika neno na vile ambavyo tunalipokea neno, kuna asili uelewa wetu katika neno la Mungu. Tutaona pia katika siku ya Jumatano vile ambavyo inaelezwa. Ni wakaribishe kama kuna neno pia katika mahali hapo. Nadhani imechukua sehemu kubwa sana katika somo hili, maana kumekuwa na utata sana katika maneno hayo. Karibuni.
Tunashukuru sana.
Asante, asante. Basi Mungu akubariki mtazamaji kwa kuwa umekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni matumaini yetu Mungu kwa Roho wake Mtakatifu atazidi kunena nasi akitufundisha tuweze kuelewa siri katika neno la Mungu. Na Yesu anasema kwamba wale ambao wanatenda mapenzi yake kwao anazungumza kwa uwazi sana. Kwa hiyo ni shauku yetu kila mmoja wetu kukuwa sehemu katika kutenda mapenzi ya Mungu, na maneno ya Mungu yatakuwa baraka katika maisha yetu. Basi karibu dada Gwanto, tuongoze kwa ombi.
Asante Bwana kwa kufundisha kutoka kwenye neno lako kwa mifano mepesi, jambo ambalo limenisaidia kuelewa na pia kuifanya mepesi fahamu iliyo mepesi kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.